Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza hata mimi mwenyewe niseme nimesikitishwa na tukio hili la kushambuliwa, kwa kama ni kushambuliwa au nani, bado haijathibitishwa vizuri, lakini kama ndivyo hivyo wanavyodai basi ni jambo baya. Lakini ninachotaka kusema mimi hapa katika hoja ya msingi kwamba lazima tukumbuke kwamba hiki ni kipindi ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu, ambacho siasa zaidi ndiyo inayofanya kazi kuliko uhalisia. Sasa MBOWE ukimwacha kuwa ni kiongozi wa chama cha upinzani, lakini ni baba wa familia ambaye ana marafiki, ana maadui, lakini yawezekana pia ana maisha yake anayoyaishi nje ya ule uwenyekiti. Sasa mtu anapopatwa na jambo kama lile, hatupaswi tu kukimbilia katika kivuli cha siasa na kivuli cha uongozi. Ni lazima tuende chini zaidi, tuende mbali zaidi, tujue kwamba mtu anaweza akashambuliwa kwa sababu binafsi. Visa binafsi vinaweza vikasababisha mtu akashambuliwa kama ilivyotokea kwa MBOWE. Sasa tukikimbilia tu kwamba ni serikali, ni chama, labda pia chama fulani ndicho kinahusika, mimi nadhani ni mawazo mihemko ambayo kiutafiti na kiuchambuzi hayawezi kuthibitishwa kwa haraka. Lakini yote kwa yote, mimi naamini kwamba binadamu yeyote anaweza akakumbwa na jambo lolote, kiwe ni kifo, kiwe ni shambulizi kama kisa kama hicho, ikiwa ni sababu ya cheo alichonacho, au ni sababu za kifamilia, au ni sababu zake binafsi, au ni sababu za kimarafiki. Kwa hiyo kuna uwanja mpana wa nini kimesababisha hilo, ni uwanja mpana sana. Sasa ukweli wenyewe pengine anaujua aliyetenda na aliyetendewa. Sasa haya yanayozungumzwa, mimi nafikiri ni mambo ambayo wengine wanayatumia kama mtaji wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, lakini yote yanayozungumzwa kwa sasa hayawezi kuwa na ukweli sana, na kwa sababu tunavyo vyombo ambavyo vinaaminika, ni jeshi la polisi, viko vyombo vya uchunguzi. Kwa wakati huu ambao bado kisa hiki ni kichanga, watu wanapaswa kujizuia ili tuviachie vyombo vichunguze, lakini uhalisia wenyewe wa tukio lenyewe ukiliangalia bado naona lina sura ya kisa binafsi ambacho ni nani alifanya sasa hatujajua hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo hili bado lina uwanja mpana kulizungumzia, lakini linaelekea zaidi kuwa ni kisa binafsi kuliko kile ambacho kinadaiwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa katika eneo pekee ambalo tunahitaji kuwa makini kama Watanzania wakati tunafanya tathmini hii ya miaka 5 ya ufanisi wa bunge lenyewe, lakini ufanisi wa wabunge wetu tuliowachagua kwa miaka 5, ni lazima kwanza tuzingatie sifa za wale ambao tunawatuma kutuwakilisha. Kwa sababu mimi nimekuwa nikiangalia pamoja na idadi kubwa sana ya wabunge kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuwa wamejitahidi kufanya vizuri kwa namna moja au nyingine, lakini wako wabunge ambao ukiwachunguza tangu wanaingia ndani ya bunge, yale ambayo wamekuwa wakiyatetea, yale ambayo wamekuwa wakiyasema, hayabebi vizuri sura ya wale na matakwa na shida na matarajio ya wale ambao wamewachagua. Sasa hili ni jambo la hatari sana kama mbunge anaweza akasimama miaka 5 bungeni, lakini hajawahi hata siku moja kusimama akaueleza umaskini wa wale wanaowakilisha. Hajawahi kusimama hata siku moja akasimama akaueleza matatizo ya maji ya wale wanaowakilisha. Hajawahi hata siku moja akasimama akaeleza na kufafanua na kuiomba serikali kutatua tatizo la miundombinu mibovu katika jimbo lake. Hajawahi hata siku moja kusimama akakerwa hata na uduni wa vituo na huduma za afya ambazo ziko katika eneo lake. Lakini hajawahi hata kusimama hata siku moja akakerwa na uduni pengine wa maarifa na elimu zinazotolewa katika eneo lake kama inakuwa hivyo. Sasa mbunge wa namna hii, mwakilishi mwenye wa sura hii, kusema kweli ni lazima wakati tunafanya tathmini hizi za utendaji wa miaka 5 ya wabunge wetu na bunge letu kwa ujumla, tutizame watu hawa kwa jicho pekee, na ikibidi kusema kweli lazima Watanzania wale ambao mwezi Oktoba wanatarajia kupiga kura Basi watoe adhabu kubwa sana ya aina wabunge kama hawa na hii nadhani ndio njia sahihi sana ambayo itakuwa imesaidia. Kwa hiyo katika kwanza, mimi nafikiri hii miaka 5 ya Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa sura ya jumla ni bunge limefanya vizuri kwa maana ya spika kusimamia vizuri miswada mbalimbali ya serikali, ambayo kusema kweli utaona kipindi hiki cha miaka 5 ndicho kipindi pekee ambacho bunge letu limeidhinisha fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na kama sijakosea, tangu tunapata uhuru kwa miaka hii, tangu miaka hii karibu ya 60, na hatujawahi kuwa na bunge ambalo liliwahi kutekeleza na kupitisha kiwango kikubwa cha bajeti kama bunge hili la miaka 5. Kwa hiyo katika eneo hilo la namna ambavyo bunge limetekeleza na limesaidia serikali katika kupitisha miswada na kushughulika na matatizo ya moja kwa moja ya watu, eneo hilo bunge mimi nadhani pamoja na mapungufu machache ambayo tunaweza kila mmoja akawa pengine anaweza kuyasema, lakini limefanya vizuri. Lakini eneo la pili ambalo mimi nadhani pia limefanya vizuri ni namna ambavyo Spika wa Bunge la Jamhuri Mheshimiwa Ndugai amesimama kidete. Amesimama kidete kwa sababu kipindi hiki chote mnakumbuka kwamba ni cha miaka 5 ni kipindi ambacho tumekutana na misukosuko mingi sana. Kuanzia mbinu chafu za mabeberu ambao wote mnafahamu kwamba wamekuwa siku zote hawapendi sisi tustawi zaidi, hawapendi tuwe watu ambao tunaweza tukatembea kwa kujitegemea, hawapendi kila ambacho walikuwa wanatuuzia tujizalishie wenyewe, hawapendi tushibe, hawapendi tuvae vizuri, hawapendi tuwe na ndege, hawapendi tusafiri, hawapendi tupate vitu tu. Sasa haya yote ambayo yamekuwa yakifanywa yanayoelekea kukatisha kila ambacho walikuwa wanatufadhili na sasa kitokane na sisi, yamekuwa hayawapendezeshi sana, na mara zote ndio maana umeona kipindi hiki cha miaka 5 tumekuwa tukipata hata baadhi ya ripoti za mashirika ya kimataifa yanayofanya tathmini ambazo mara nyingine sio nzuri sana kwa taifa, lakini hazina uhalisia kwa sababu ya haya ambayo yamekuwa yakifanywa. Kwa hiyo eneo hilo la kusimama kidete na kusimamia dhamira ya serikali na dhamira ya umma katika hali na njia hii ya kutaka kutengeneza uchumi imara ambao unatokana na sisi, unatokana na wazawa, unatokana na wataalamu wetu. Eneo hilo Mheshimiwa Ndugai kwa kweli amefanya vizuri. Amefanya vizuri na lazima mtu anapofanya vizuri lazima tumpongeze. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu ambalo mimi nadhani limefanya vizuri zaidi ni eneo la nidhamu katika bunge. Kusema kweli wote mnafahamu ndugu wa Tanzania kwamba bunge hakipaswi kuwa chombo cha maigizo. Bunge hakipaswi kuwa chombo ambacho watu wanaweza wakafika wakakigeuza kuwa ni chumba cha sarakasi. Bunge hakipaswi kuwa chombo cha kuchekesha. Bunge hakipaswi kuwa chombo cha kufanya watu sasa wasisimke tu. Bunge kinapaswa kuwa chombo makini ambacho kinaweza kikabeba ajenda za umma, kikazichakata zile ajenda, kikatafuta suluhu za zile ajenda, kikashirikiana na serikali, wakatengeneza mustakabali mzuri kwa ajili ya maisha ya watu. Sasa eneo la nidhamu kwa miaka hii 5 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nako mimi kama mchambuzi, pamoja na kuwa watu wanaweza kuwa kila mmoja akawa na namna anavyoweza kusema katika eneo hili, lakini binafsi pia nipongeze Mheshimiwa Ndugai lakini na wote waliohusika kwamba nidhamu katika bunge sasa imeonekana imeimarika sana, imeimarika sana. Achilia mbali tumeshuhudia wako wabunge wengine ambao kwa kuteleza pengine kufanya makusudi wamekuwa wakitolewa nje. Lakini pia hata ukiangalia ile sura ya bunge ya kutukana tukana, ya kukashifu kashifu, ya kutoa matamshi ambayo hata watoto wadogo wale ambao tunao wanapokuwa wanasikiliza wanajaribu kujiuliza kwamba hivi hawa ndio wale ambao wazazi wetu wamepanga mstari kuwapigia kura. Sasa hile eneo naona kama limedhibitiwa vizuri kwa hii miaka 5. Kwa hiyo eneo la nidhamu bunge letu limefanya vizuri. Lakini eneo ambalo mimi pia ninapata wasiwasi katika hii miaka 5 ni mchango wa mbunge mmoja mmoja katika bunge.
Tunao wabunge ambao wamefanya vizuri, wako akina Msukuma wamefanya vizuri, wako wabunge hata baadhi ya upinzani wamefanya vizuri katika kusimama na hoja za umma, katika kusimama na hoja za serikali, katika kusimama na hoja jenzi ambazo zinalenga kuleta majawabu ya watu. Lakini pia wako wabunge ambao wamejizuia kufikiri, naweza kusema wamejizuia kutoa hoja ambazo wakati fulani tulidhani kwamba walitakiwa watoe, lakini hawakutoa. Sasa hili kundi la wabunge ambalo kwa miaka 5 limefanya kazi ya kufikiri kwamba kuna watu au kuna kiongozi mmoja mkubwa ambaye anapaswa kufikiri kwa niaba yao, anapaswa kuyatatua matatizo ya kula ambako wanatoka, pasipokuwa na mchango wao kama wawakilishi. Pengine wakadhani kwamba wao wamekwenda kule kusaini maposho na nini na pengine kuwasilisha michango miepesi miepesi. Hawa ni wabunge kwa miaka 5 ambao naona wameukosea umma, hawajatenda haki kwa umma, wamejizuia kufanya kila ambacho ndicho ambacho waliomba dhamana kufanya, wamejizuia kufanya umma unataka wafanye. Kwa hiyo wabunge wa namna hii ambao wametafuta wakala katika kufikiri, wanataka watu wengine wafikiri kwa niaba yao. Kama kweli tunahitaji kwenda mbele zaidi, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, mimi nafikiri na nadhani umma haupaswi kuwarudisha. Hatuwezi kuwataja kwa majina, lakini nachoamini kwamba umma unaona na umewaona, lakini pia umma umejiandaa kutoa adhabu, umejiandaa kuwaadhibu kwa sababu hawajafanya kile ambacho walikubaliana na umma kukifanya wakati wamepanga mstari wa kuomba kura. Kwa hiyo kundi ni kubwa la wabunge ambao wamerelaksi, wao wanategemea kutumia umaskini wa umma, kutumia udhaifu, kutumia ujinga wa watu, pengine warudi katika nafasi zao. Wanategemea kutumia hongo, wanategemea kununua sahani ya wali, yani mtu anunuliwe wali wa 2000, auze hatima yake, auze jimbo lake, auze maisha ya watoto wake. Wanategemea kununua kofia, wanategemea watanunua pengine hata fulana kwa ajili ya wapiga kura. Kwa hiyo kundi hili la wabunge ambao hutegemea zaidi matumizi ya fedha, hongo, hila na mambo mengine ambayo hayana tija katika kuupata ubunge. Kweli mimi naomba vyombo vyenye mamlaka kuanzia vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kikubwa na chenye misingi imara zaidi, na vyama vingine ambavyo vinashiriki, kusema kweli eneo hili waliangalia sana, kwa sababu kama kuna mtu hajafanya chochote lakini bado umma utaona anarudi, kwa kweli watakuwa tunakosea umma, tunakuwa tunakosea umma, lakini pia itakuwa ni njia mbaya sana na tunakuwa tunajikwamisha maendeleo yetu sisi wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.